Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Ali Juma Makoa, mbunge wa Kondoa Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF wakishirikiana na shirika la utangazaji Tanzania TBC imekamilisha ujenzi wa majengo ya mitambo ya redio pamoja na miundombinu ukiwemo mnara wa redio wilayani Kondoa, ambapo kwa sasa TBC wanasubiria vifaa ambavyo vipo katika hatua za manunuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF itafanya tathmini katika jimbo la Kondoa Mjini na kuona maeneo yaliyobaki yenye changamoto za mawasiliano na kuviingiza vijiji husika katika orodha ya miradi itakayotekelezwa kulingana na upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Ali Juma Makoa, swali la nyongeza.
Ninakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa kuuliza maswali ya nyongeza, nayo mawili. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kama mbunge wa jimbo la Kondoa Mjini na nimewauliza wenzangu kule Kondoa kwamba yako majengo yaliyokamilika na mitambo na vitu vingine kama hivi vimejengwa Kondoa, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sifahamu huo mradi mkubwa namna hiyo umefanywa alafu mwakilishi wa wananchi na hata mkuu wa wilaya hana habari. Sasa nataka kujua, je, majengo haya yamejengwa wapi na mitambo hii imejengwa wapi? Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, majibu ya kusema tathmini itaanza, napenda kufahamu. Hapa nyuma tumeambiwa serikali imetoa minara mingi sana kwenye nchi hii, karibu wilaya zote. Lakini hapa napokuambia Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo langu si vijiji, ni mitaa. Kwenye minara mitano iliyokwenda Kondoa hakuna mnara hata mmoja ambao unakwenda kwenye mtaa wa jimbo la Kondoa Mjini. Na wewe mwenyekiti ni shahidi, ukitoka Dodoma kilomita 30 tu kuelekea huko tayari mawasiliano yote yanakatika. Barabara hii ni kubwa. Sasa nataka nijue serikali inawaambia nini wananchi wa Kondoa Mjini na mitaa yake yote ambayo haina mawasiliano.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Ali Juma Makoa, mbunge wa Kondoa Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge, kwa kweli alivyoingia tu bungeni, hoja yake ya kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kwamba Kondoa wana mtambo ambao utaenda kuhudumia wananchi wa Kondoa ili TBC iweze kusikika kwa ajili ya wananchi wake. Na serikali ilipokea ombi lake na tayari serikali imeshajenga, imejenga mnara, imejenga jengo, lakini pia tayari na jenereta imeshaweka. Eneo gani mtambo huu umejengwa? Ukiwa unaelekea Arusha upande wa kulia pale ambapo majengo ya halmashauri yanapojengwa pale kwenye kona pale, na ndipo mtambo wetu upo na mnara wetu uko pale, na mimi mwenyewe na ufahamu na nilishafika pale. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ninachoweza kusema ni jambo moja, kwamba niwaombe TBC wanapoenda kutekeleza miradi ya maendeleo ndani ya majimbo ya waheshimiwa wabunge, wahakikishe wanawashirikisha wabunge pamoja na madiwani na ofisi za halmashauri ili kuhakikisha kwamba miradi hii inakuwa ni shirikishi. Kwa hiyo hayo ni maelekezo yangu kwa TBC, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeshafanya tathmini, ni kweli, lakini tunapofanya tathmini, hatua ya pili ni kupata fedha kwa ajili ya kufikisha huduma ya mawasiliano. Lakini maeneo yetu bado ni mengi ambayo bado yana changamoto, na kipaumbele cha Mheshimiwa Rais ilikuwa kuhakikisha maeneo ya mipakani, kuhakikisha maeneo ambayo yako vijijini, lakini vile vile kuhakikisha tunawashawishi watoa huduma wakawekeze katika maeneo ya mjini ili kuhakikisha kwamba haya maeneo yote yana huduma ya mawasiliano. Lakini nimpe matumaini Mheshimiwa mbunge kwamba jambo lake la Kondoa ni jambo la serikali ya Chama cha Mapinduzi na tunalipokea na tutaenda kulifanyia kazi na kuchukua hatua stahiki ili wananchi wa Kondoa wapate huduma ya mawasiliano. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Josephat Kandege, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ili niulize serikali swali moja. Usikivu wa TBC ndani ya mkoa wa Rukwa ni wa taabu na hususan katika wilaya ya Kalambo hakuna kabisa. Najua kuna juhudi za serikali kujenga mtambo pale kijiji cha Mkowe. Je, ujenzi huu utaanza lini ili wananchi wa mkoa wa Rukwa wapate usikivu wa TBC?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Kandege, mbunge wa Kalambo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa amekuwa mstari wa mbele kuwatetea sana wananchi wake na anahitaji wasikilize TBC Taifa, na sisi kama serikali tulipokea ombi lake na tulishaliingiza kwenye bajeti. Hivyo nimuombe Mheshimiwa mbunge awe na subira wakati utekelezaji utakapoanza, basi tutamshirikisha kwa hatua zaidi. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Stella Fiao, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo mengi ya wilaya ya Ileje kuna changamoto kubwa ya mawasiliano. Ni upi mpango wa serikali kupeleka miundombinu ya mawasiliano ya kutosha ili kurahisisha huduma kwa wananchi wa wilaya ya Ileje?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mbunge ni mjumbe wa kamati ya miundombinu na kwa bahati nzuri amekuwa mshauri mzuri sana katika wizara yetu kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto za mawasiliano. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jema kabisa ni kwamba katika minara ile 758 kati ya majimbo ambayo yamebahatika sana ni jimbo la Ileje ambalo limepata minara mitano. Kwa hiyo iko katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Hivyo tumuombe Mheshimiwa mbunge aendelee kutupatia ushirikiano kuhakikisha kwamba wananchi wanatoa maeneo bila kuwa na masharti magumu, ili tuhakikishe kwamba miradi hii inaanza kwa wakati na kukamilika kwa wakati. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.